Moja ya vitu ambavyo tunapaswa kuvisema kwa sauti sana ni kwamba kwenye hii habari ya machifu, CCM wamemkana Mwalimu Nyerere na wameikana TANU. Wamemkana Mwalimu Nyerere, wameikana TANU, wamekana the basis of their existence. Iko hivi, hawa machifu hawa wote ukiachia sehemu chache kwa Wahehe kule mitaa ya Karagwe, Bukoba kule na Kilimanjaro somewhat, lakini sehemu nyingine zote nchi nzima hazikuwa na machifu kabla ya ukoloni. Machifu walitengenezwa na wakoloni wa Kijerumani na especially na wakoloni wa Kiingereza. Mmeona hii wiki hii watu wameposti posti sana ile sheria iliyofuta machifu ya mwaka 63. Ile sheria inaitwa African Chiefs Ordinance. Ilitungwa mwaka 1926 na Donald Cameron. Donald Cameron ndiye alikuwa gavana wa pili wa Tanganyika baada ya kukabidhiwa kwa Waingereza 1920. Na Donald Cameron alikuja na dhana ya indirect rule ambayo Waingereza walikuwa wameanza kuitumia kwenye koloni lao la Nigeria. Ilianzishwa na Sir Lord Lugard kwa mnaofahamu historia ya ukoloni katika Afrika. Kwa Waingereza waliprefer kutumia African Chiefs kwa sababu kwa maneno yao walisema kutumia machifu wa Kiafrika ni gharama nafuu zaidi kuliko kutawala kwa kutumia maafisa wa kizungu. Utawala wa ukoloni kwa kutumia machifu utaokoa gharama zetu, kwa maana kwamba tutawatumia hawa watu wao na hawahitaji kulipwa hela nyingi sana. Ilianzia Northern Nigeria na Sir Lord Lugard miaka hiyo ya nini ya mwanzo ya ukoloni Nigeria. Sasa huyu Sir Donald Cameron, gavana wa pili wa Tanganyika, aliserve kama district officer Nigeria wakati wanaanzisha hiyo system ya indirect rule. Alipoteuliwa kuwa gavana wa Tanganyika 1925, akaja na hiyo dhana kwamba hili koloni la Tanganyika ni koloni maskini, litahitaji gharama kubwa sana tukileta watu wetu, litakuwa na gharama kubwa sana kulitawala tukileta watu wetu wenyewe. Kwa tutumie machifu wa Kiafrika, wa Afrika wenyewe. Kwa 1926 Lord Lugard, I mean, and Donald Cameron akaanzisha hiyo indirect rule katika Tanganyika. African Chiefs Ordinance ndio ilikuwa sheria iliyompa gavana na madisi wake mamlaka ya kuteua machifu kwa ajili ya Waafrika. Kwa machifu wote waliteuliwa na madisi wa kikoloni ili kuwasaidia kutawala wakati wa ukoloni. Kwa hawa machifu hawa wote hawa sio warithi wa kina Mkwawa. Adam Sapi alikuwa African chief wa wakoloni.
Waliopinga wakoloni sio hawa machifu waliopinga wakoloni ni wale waliokuwepo kabla ya kina Mangi Meli wa Machame na Mangisina wa Kibosho. Hawa kina Mareale wa baadaye ni machifu wa wazungu, waliteuliwa kwa mujibu wa African Chiefs Ordinance. Sasa wakati huo wa ukoloni walianzisha chama chao. Leo si Chief Hangaya anasema kuna umoja wa machifu. Kulikuwa na umoja wa machifu wakati wa ukoloni, waliokuwa kazi yao kubwa ilikuwa kupinga TANU. Katika wenyeji waliokuwa wapinzani wakubwa wa TANU, namba moja walikuwa machifu, na hawa machifu walitengeneza umoja wao wa Tanganyika. Makamu mwenyekiti wao alikuwa Chifu Abdurahmani Mange Gwau wa kwetu Ikungi, wa Unyahati pale pale Ikungi pale. Sasa umoja unaoanzishwa leo ni umoja wa machifu kama ule waliopinga TANU. Mwaka 57 58, wakati wa uchaguzi wa kwanza katika Tanganyika, ule nani, uchaguzi wa kura tatu, machifu walitengeneza chama chao kinaitwa United Tanganyika Party. United Tanganyika Party kilikuwa chama kilichoipinga TANU ili kumzuia Nyerere asiendeleze harakati za uhuru. Na machifu karibu wote, wote basically, sio karibu, ni wote walikuwa wanachama na viongozi wa UTP, na baadhi yao kama kina Chifu Kunambi waligombea kwa tiketi ya UTP. Sasa mwaka 58 TANU wakasema hivi, hawa machifu ambao ni vikaragosi wa wakoloni, tutakapopata uhuru tutawaondoa, kwa sababu hawa ni watumishi wa dola ya kikoloni. Na ilipofika mwaka 60, baada ya uhuru mwaka 62, machifu zile chiefdoms zikavunjwa kwa ile sheria mliokuwa mna nani, walianza kuwaondoa mwaka 62, na nafahamu hivi kwa sababu baba yangu mwenyewe alikuwa mmoja wa maafisa wa kwanza waliochukua nafasi za machifu. Alikuwa divisional executive officer wa kwanza wa Singida mjini, nafasi iliyokuwa ya Chief Senge Murenyi. Huyu mtoto wake amefanywa chifu na Chief Hangaya juzi. TANU ikavunja machifu kwa sababu kwanza ni waliundwa na wakoloni, na pili walikuwa wapinzani wakubwa wa TANU. Ikaunda utaratibu huu wa local government. Sasa Mangi Mareale Kilimanjaro alipeleka kesi mahakamani na akashinda, na baada ya ushindi ule mahakama kuu iliamua alipwe hela nyingi sana. Siku chache baadaye TANU ikapeleka sheria bungeni kwa hati ya dharura, ikafuta hakuna haki kupata chifu kupata haki yake, hakuna kulipwa mshahara, hakuna chochote, hakuna kwenda mahakamani. Ndio ukawa mwisho wa machifu wa Tanganyika. Chifu Hangaya anawarudisha. Tunapaswa tumwambie, tunapaswa tuwazomee hawa CCM kwamba yani wameishiwa mpaka wanafikiria kwamba wataokolewa na machifu aliyowakataa Nyerere. Inabidi waanzishe taasisi ambazo zilivunjwa mwaka wa kwanza tu baada ya uhuru na Nyerere na TANU, wao ndio wanaziona dili sasa hivi. Tunapaswa tuwazomee kweli kweli. Haya, tuendelee.
Asante, asante mheshimiwa. Mheshimiwa, kwa kuwa umeongea kuhusu machifu na una historia nao watiifu, Chifu Hangaya akarudisha utaratibu and then hizo expenses zinakuwa kwa nani? Kwa sababu hapo tulikuwa na mjadala wa hizo expense.
By then expense ilikuwa inabebwa na serikali ya ukoloni au walikuwa wanabeba wenyewe machifu? Na watiifu Hangaya akaiuisha hii sheria ambayo ilifuta ikarudi kama zamani.
Hilo ni swali zuri sana. Nafikiri nitalitengenezea hotuba kwa taifa siku hizi hizi kuzungumzia hii habari ya machifu. Lakini ngoja niwaambieni. Ukiangalia system yote ya kikoloni hiyo ya machifu, hawa machifu walikuwa kwenye maeneo ambayo leo baada ya mwaka 62 actually yalitengenezwa kuwa tarafa. Tarafa ya Machame, tarafa ya Kibosho, zote zile zilikuwa ni chiefdoms za kina Shangali na machifu wengine. Tarafa ya Ikungi ilikuwa kwenye himaya ya Chifu Mange Gwau. Ukienda kila mahali ukiangalia. Sasa anachofanya Chifu Hangaya ni nini? Ukitaka kuwarudisha, wakati ule machifu walikuwa kwenye kitu kinaitwa native authorities. Kulikuwa na mamlaka za wenyeji. Hizi native authorities ndio zilizokuwa zinaongozwa na machifu. Unanipata? Tulipovunja uchifu tukatengeneza local governments zenye madiwani wanaochaguliwa. Sasa ukiwaunda leo machifu hawa hawa wanaotengenezwa kwa mamia hawa, ni chifu wa aina gani asiyekuwa na native authority, asiyekuwa na mamlaka? Manake wa ukoloni walikuwa na mamlaka, walikuwa wanafanya basically kazi ambazo leo zinafanywa na madiwani. Kwa mfano kazi za kiutawala zinazofanywa na hawa local government bureaucrats kama madiwani na watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na nini, wakati wa ukoloni zilikuwa zinafanywa na machifu. Walikuwa na watu wao wanaitwa wajumbe. Kule Singida kwetu, kama kuna Mnyaturu hapa atajua kuna watu wanaitwa Wanangwa, wengine wanaitwa Wambui, ndio walikuwa watendaji wa vijiji wa wakati wa ukoloni, ndio walikuwa wakusanya kodi za wakati wa ukoloni, ndio walikuwa watoa adhabu kwa watu wasioenda kulima barabara au kufyeka mapori wakati wa ukoloni, ndio walikuwa kazi yao kusaka watu wa kupelekwa manamba kwenye mashamba ya mkonge na maharage na nini Pwani na Kilimanjaro na Arusha. Manamba walikuwa wanasakwa na hawa machifu. Sasa nachotaka kusema ni nini? Ni kwamba huwezi ukatengeneza machifu wasiokuwa na utawala. Ukiwatengeneza bila kuwapa mamlaka ya kiutawala, si lolote, si chochote. Machifu wa kikoloni walikuwa watawala, walikuwa wanaongoza their native authorities, mamlaka za wenyeji. Walikuwa wanalipwa kutokana na kodi zilizokuwa zinakusanywa na mamlaka za wenyeji, mamlaka yao. Sasa hawa watalipwa na nani? Na wapo katika kila tarafa. Kuna tarafa ngapi katika nchi hii? Nimesikia mmoja wa kwetu anasema tutapewa magari. Uongo. Makatibu tarafa wa leo hawana magari mpaka kesho kutwa. Kwa hiyo ni kuonyesha, ni uthibitisho kwamba CCM imefilisika completely. Wamefilisika completely. Ndio maana wanatapatapa, wanatafuta njia ya majani ya kujishikiza ili wasizame. Na jani walilolishika ni hili la nini? La machifu. Haliwafikishi mahali popote. Watanzania baada ya miaka 60 hatujui tena habari ya machifu. Watu waliokuwa wanajua machifu, baba yangu ni marehemu. Sisi wengine wote tumezaliwa baada ya uhuru.
Hatujui habari ya machifu. Leo unatuletea chifu, tumpeleke wapi? Yaani ni kufilisika, ni muflis, muflis, muflis. Tunatakiwa tumzodoe kabisa uchifu Hangaya na jinsi alivyomsaliti Nyerere.